Shirikisho la mpira wa miguu chini ya wizara, lakini wizara ni pana, ina michezo mingi, lakini kwa upande wa mpira wa miguu mmekabidhiwa shirikisho. Endeleeni kuweka program za vijana wachezaji wetu hawa wa timu ya taifa. Huu sio mchezo wao wa mwisho. CAF na FIFA wanamashindano yao, endeleeni kuengage ili wapate exposure ya kucheza na timu hizi, badala ya kuwa timu hizi kuja tu hapa tukakutana nazo hapa, wao wanaenda kufanya mazoezi na kutengeneza mashindano mbalimbali ili waweze kushiriki vizuri. Tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wenu wa kupandisha kiwango cha soka Tanzania, na tunaamini kwa michezo hii tuliocheza daraja letu litazidi kupanda. Kwa hiyo muhakikishe kuwa kila mmoja anaweka mpango kazi wake wa namna ya kujitunza, namna ya kuendelea kufanya mazoezi, na kwa kuwa tunaanza na ligi kuu mwezi ujao, kipindi hiki kifupi cha mapumziko kuingia kwenye ligi kuu, basi ligi kuu ile itaendelea kuimarisha zaidi na kuifanya timu ya taifa kuwa strong kuliko hivi sasa tulivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa ushiriki wako, Naibu Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara, endeleeni na kila fursa ambayo itapatikana tuendelee kuelekeza kwa timu yetu ya taifa. Walimu wameprove kwamba tunao uwezo, walimu wa ndani, au waendelee kuimarishwa, waendelee kuweka program za sasa na baadaye, badala ya kubadilisha na badilisha na badilisha na badilisha na badilisha. Wameonyesha unity, wameonyesha mafanikio kwa hatua walioifikia. Kwa hiyo tunaamini pia walimu mtaendelea kujiimarisha pamoja na mtaendelea kusimamia program zenu. Mnajua mlipoanza, leo mnapofika na mnakoelekea. Kwa hiyo endeleeni. Kwa hiyo TFF wapeni nafasi ya kuendelea hapo wanapoona sasa wanafaa kwenda, kwa sababu na wao wamekuwa wakijifunza pia katika hatua zote hizo zilizopita.